One of my biggest prayer requests, and I keep reminding God every day, is to help me to get to a point whereby I'm able to help someone. And by me saying being able to help someone, it doesn't mean buying them lunch, ati buying them ki county, ama giving them 100 bob for fare. No, being able to turn someone's life around completely. Like yani, wacha nikwambie, unaona kama hawa machokora mnaona nje wanateseka. Huo msee hata ukimpea 100K ajui atafanyia nini. Huo msee ana need tu support ya 10,000, 15,000, 20,000 at maximum. Life yake ichange. Umgetie single room ghetto ya mabati tuseme ya 2,500. Umnunulie kama mattress ka 2,500, umnunulie duvet ya kujifunika 1,000, mtungi moja, besheni mbili. Huyo mtu asha get place ya kwenda kuwekelea kichwa jioni. Alafu huwezi muacha hivyo, you have to tafutia them something to do. Huyo msee ukimnunulia mananasi ndoo moja na watermelon ndoo moja, akuwe na source of income. Juu ukimpea nyumba na hana source of income, hataweza kulipa ile nyumba. Kama ni boy unapata maybe anataka mkokoteni akuwa anabebea watu mizigo ama ananunua maji anauza. Imagine pesa kidogo yenye wewe unaenda unakalia chini unakunywa mzinga moja inaisha, ni pesa inaweza change life ya mtu mahali. Kuna mtu sahii ukimpatia 5,000 life yake ina change for good forever. Na kuna mtu sahii hata umpatie milioni 1 hiyo doa haiwezi msaidia. Mi nawaambianga, me being somebody who has been homeless for a very long time, hii Nairobi ukitaka kusurvive bila stress, uko na two options. Option number one, ukuwe na place ya kuwekelea kichwa jioni. Badala ya kwenda kuwekwa kwa nyumba ya mtu Karen ama kwenda kuhostiwa kwa 3 bedroom, heri ukuwe na nyumba yako ya mabati Mukuru kwa Njenga. There is a lot of peace that comes with having your own space. Mi nimeishi kwa nyumba za watu, kulala kwa couch za watu, kuwekwa na watu inakujanga na madharau mingi sana. Na sio kupenda kwao, it is natural for us human beings kuchoka na mtu haraka, especially when you're hosting mtu mwenye haezi provide anything, like unamuhost na anakutegemea, una get? Mi na understand, na ndio maana mi si hostingi watu unless tunaguzishana tususu. Mi siwezi kuhost juu sitaki kuchoka na wewe. Badala ni kuhost, heri nikusaidie from a distance if I'm able to help you. So number one rule of surviving in town, ukuwe tu na mahali ya kuwekelea kichwa jioni, juu kama sahii unaona season ya mvua. Rule number 2 ya kuishi town bila stress, ukiamka asubuhi mahali umeinua kichwa, ukuwe na mahali ya kuenda shughuli. Hata kama unaenda kupiga piga mabati kwa stage uachiwe 10. Kama unaenda kuzururisha watermelon, kama unaenda kuzururisha njugu, kama unaenda kuzururisha soko.
It breaks my heart.
Yani we ukiamka tu ukuwe na place ya kuenda, mahali unatengeneza hata kama ni shilingi 200 ama hata kama ni shilingi 300. Ukiwa unatengeneza 300 kwa siku, hiyo ni 9,000. Huwezi shindwa kulipa nyumba 2,500. Mtu mwenye anatengeneza 300 yake, hata kama ni kazi ya kuosha vyombo kwa hoteli na apewe chakula bure, fare tu na mahali ya kulala hawezi shindwa. Uko mbele sana kuliko mtu mwenye amesomea kitu, amekataa kazi zote, anachagua kazi zote akisema anangoja apate kazi yenye amesomea. Ukikuwa na mahali ya kuwekelea kichwa jioni na ukiamka asubuhi uko na mahali ya kwenda shughuli, hizo vitu zingine zote tu zita align with time. Trust you me. But mi nakuambia hivi, eh? Mi nakuambia hivi, ukiomba kila Mungu kila siku, before you even pray for those things that you don't have, always be grateful for what you have. Hizo vitu ndogo ndogo zenye wewe uko nazo unazitake for granted au uzi appreciate. I swear to God, kuna mtu mwingine mwenye kwake ni prayer item. Kama mimi sahii I'm living in my answered prayer era. Nikiwa na nyumba kama hii, yani naona Mungu amejibu maombi yangu, lakini niko grateful ni venye I am, sitaki ku get into a comfort zone because I know my capabilities. I know I can do better, I can get better. But I am grateful. Unajua ubaya sisi binadamu sana sana tunakimbizana na zile vitu zenye Mungu hajatupatia mpaka tunasahau kumshukuria hizi zenye ametupatia. Juu hiyo kitu yenye wewe uko nayo, jacket kama hii, najua kuna mtu mwenye ananiangalia hivi na hii weather sahii hana hata jacket. Anasema I wish mazee naweza pata jacket kama ile. Lakini mtu kama mimi naweza angalia hii jacket nione, ah, hii jacket nilibuy thao, maybe natamani jacket yenye mtu mwingine amevaa elfu ta. Anyway, whatever you do with this information is up to you. Mi sitawafunza kila kitu by the way.